Moja ya watu ambao walikuwa hawalikubali kabisa penzi la Diamond na Zuchu ni Juma Lokole. Lakini kwa sasa naweza nikasema kuwa Juma Lokole ni shabiki mkubwa wa penzi la Diamond na Zuchu. Juma Lokole ni shabiki mkubwa wa penzi la Diamond na Zuchu sana tena sana. Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram wasifu, ukipita huko basi utakuta ameposti video kadha wa kadha za Diamond na Zuchu. Hizi ni video ambazo zinapostiwa kwenye peji ya record label ya WCB Wasafi na ni behind the scene katika video ya wimbo wa Inama. Unaona bwana. So hapa Juma Lokole pia ameposti kwenye peji yake Instagram na kutoa sifa sana kwa hawa watu ambako Juma Lokole anatoa sifa kwa Zuchu na kudai kuwa ndo roho ya Diamond Platnumz, wengine wote vikaragaso wote michepuko wote wanatakiwa wakae mbali. Kwa sasa Diamond Platnumz ndo Zuchu ndo roho ya Diamond Platnumz kwa mujibu wa Juma Lokole, ambako Juma Lokole bwana ameposti hapa hii video na kusema roho zangu mashallah, Zuchu na Diamond Platnumz. Haya wambea wenzangu, twendeni sasa YouTube tupunguze shibe ya sikukuu. Kwenye nchi wenye nchi wameanza wameachia kichupa safi kabisa. So huyo ni Juma Lokole, lakini pia kukomea hapo akaposti tena video nyingine ambayo hii ni video Zuchu alipo kuwa akikisi na Diamond Platnumz na video vixen wakawa wanashangaa kweli kweli. Juma Lokole akasema mimi napenda tu heka heka zao. Anasema mahasidi napenda mahasidi wanavo ungulika. So huyu hapa Juma Lokole anasema kuwa yeye anapenda heka heka zao na anapenda pia mahasidi wanavoteseka, wanavongua, wanavo surubika na ile penzi la Diamond na Zuchu. Maoni ya watu ni mengi hapa kwa Juma Lokole, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu anasema kwamba nyie bwana tumewachoka, sasa hivi tuko busy na Harmonize na Kajala Masanja bwana. Huyu akaja akasema kwamba wewe nani kwanza? Huyu akaja akasema kwamba toka hapa hauna kazi. Huyu akaja akasema kwamba mbona Diamond Platnumz kama anajilazimisha sana kwa huyu dada, yaani hafurahii kabisa, design kama anafurahia pesa tu. Huyu anasema basi atakuwa anakupenda wewe mwaya. Hapo anajilazimisha tu. Huyu anasema kwamba da, alafu wewe wa kike kabisa una comment hivi. Huyu anasema kwamba aisee, una wivu wa kipekee sana, yaani kama ni mchawi basi unaweza roga hata rais wa nchi yako akajiuzuru. Huyu anasema unaongea mambo mabaya sana, inaonekana hujafunzwa nidhamu ya kuwaheshimu wakubwa kwamba hujafunzwa nidhamu ya kusamehea wakubwa vitu vibaya, ya kusemea wakubwa vitu vibaya. Haya, huyu akaja akasema ila waje jamani, mna maneno tangu mwaka 2021 yanaongelewa haya haya kuwa Zuchu apendwi na Diamond, Zuchu anamlazimisha Diamond, Zuchu kamroga lakini mpaka sasa hivi miaka inakatika. Anasema kwamba basi usijali, tutamshauri asijilazimishe ili aje kwako awe free. Huyu akaja akasema kwamba utasema mpaka utachanganyikiwa, maneno kama hayo yamesikika kuanzia mwaka 2021 mpaka leo na tumeshachoka. So hao ni mashabiki ambao wanawapenda kwelikweli Diamond na Zuchu. Wanasema maneno kama hayo ya kuwasemea vibaya yalisikika toka zamani sana, lakini mpaka sasa hivi bado watu wako kwenye penzi lao, bado watu wako kwenye huba lao na wanaenjoy kweli kweli. Mwingine anasema kuwa hata hawashtui sasa hivi tukiwaza walivyokaa kimya kukemea maovu yanayoendelea basi hawana jipya. Anasema hatuendi YouTube hata. Huyu akaja akasema kwamba sema huendi wewe na sio kujumuisha wengine. Huyu anasema mimi na familia yangu hatuendi, tafuta kazi ya kufanya. Huyu anasema siku hizi wanasema kwamba siku hizi wanasema song yetu iko YouTube, go and watch. Anasema dunia ni ngumu kweli. Anasema kwa sababu hao walikuwa na drop wimbo na hawaongei chochote, watu wanaenda YouTube bila kuambiwa, Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Huyu akaja akasema kuwa umeona na kiki pia hazisikiki. Huyu anasema kwamba which table miss too much no. Anasema labda iwe umeingia Insta leo. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema mke mwenza wapi? Maana mimi siwezi kuolewa na mwanaume mwenye ananiacha nijipangie na kuishi kwangu after kunioa. Alafu sio by the way kuna watu hapo wameanza kuchambana. So huyu hapa haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz naye ni mnafiki yani. Anataka tu kumaliza aondoke hapo. Hayupo comfortable kabisa hata akiwa kama akiwa Nigeria. Huyu akaja akasema kwamba ila michepuko ya Diamond Platnumz mnahangaika kweli kweli. Huyu anasema wewe naye kwamba wenye D mbili tupo gado. Anasema all the time. Deep down you can see Diamond Platnumz hayuko happy kabisa kuwa hapo na Zuchu. Mwingine anasema kuwa kapo pendwa. Huyu anasema Diamond Platnumz amenenepa sana. Kapendeza sana. Huyu anasema mwambie Zuchu asivae nguo fupi. Ana makovu kwenye mapaja. Aibu naona, aibu naona mimi. Huyu akaja akasema sasa wewe vinakuhusu nini? Hebu punguza shobo, tabakwa. Huyu akaja akasema wivu tu binti. Anasema mimi na wewe nani mwenye shobo? Huyu anasema kwamba wewe hapo na makovu yake sasa anakuhusu nini wewe nyo? Huyu akaja akasema wivu tu. Hayo makovu kwenye mapaja, kwamba hana makovu kwenye mapaja. Una wivu tu, jishikilie. Huyu akaja akasema kwamba unajua wewe una wivu sana na sijui wivu wako wa nini. Hayo makovu umeyaona peke yako. Anasema wengine tusiyaone. Alafu fanya umuone Zuchu live au uliza waliomuona live. Wanajua ana ngozi gani. Yeye anasema mbona povu na kutoka dogo vipi? Zuchu ni bwana wako vipi? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nakusifu kibongo na kusifu Kiingereza. Huyu anasema kwamba ila mimi siamini haya maisha kweli, Diamond Platnumz ndo wa kuishia kuwa na Zuchu toka kwa Zanzibar Boss Lady mpaka kwa Gimane. Anasema nyie Mungu ni mkali sana ise.